للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min lillah. Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinakujia wakati kama huu vilivyobeba unwani Albayinat, ni vipindi ambavyo vina idadi ya mashekhe wenye kushiriki katika vipindi hivyo, Sheikh Ali Nasoro pamoja na Sheikh Ali bin Zubair. Karibuni mashekhe.
Hayakallah, hayakallah.
Wallahi
Shukran jazila.
Biidhnillahi taala leo tukiondokea kwenye aya ya 22 min surati Nisa, aya ya 22 min surati An-Nisa, wa hiya qawluhu ta'ala wala tatamannaw.
An-Nisa.
Katika kipindi kilichopita tuligusagusa kidogo, na nilikuwa mzungumzaji wa kipindi hicho ilikuwa ni Sheikh Ali bin Zubair akielezea rabtu baina hizi aya na matukio ambayo yameweza kujitokeza katika zama hizo zilizokuwa zimepita na kuziteremsha katika ulimwengu wa leo, ambayo aya hii inaonyesha munasaba wake mkubwa ni wanawake walipokuja kutamani masala ya ugavi wa mali kwenye mirathi, kwamba mbona wao wamepata kiasi kidogo kuliko wanavyopata wanaume na mengineyo. Hivyo basi majibu yakaja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtiririko mzima ukazungumzia mwanamke vile alivyokuwa amepewa majukumu yake na mwanamume alivyokuwa amepewa majukumu yake. Naomba tuzipite kwa haraka haraka kuziangalia maana yake. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, yani ikiambiwa jinsia fulani katika jinsia nyingine, msitamani katu vile ambavyo amefadhilisha Mwenyezi Mungu baadhi yake katika baadhi nyingine. Na baadhi na baadhi nyingine hapa ni baadhi ya manake wanaume na wanawake, kwa sababu si yake lirijali nasibun
yani msitamani wanawake yale ambayo wanaume wamefadhilishwa nayo,
Walinisa.
wamefadhilishwa na Allah
kwa sababu wanaume wamefadhilishwa kwenye mambo mengi, hata kwenye uongozi. Ushasikia eh? Kwenye sheria ya Kiislamu imamu hakai mwanamke, anayewaongoza watu kuwaswalisha ni mwanamume. Hata katika tabia pia unaweza ukaenda na wanawake mahali, jamani, mwache atangulie mwanamume eh?
kweli
Yani imekuwa ni sheria na vile vile ni tabia ya kama mwanamume awe mbele. Sasa Allah akawaambia kuhusu hili, waachiwe wanaume kupewa hivyo. Huu ni ugavi aliougawa nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Na hii inasema kwamba taadudu nuzulu ma wahdati sabab. Aya nyingi zimekuja lakini sababu ni moja. Hata kule kwamba ilivyotajwa kwamba innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, sababu ni ile ile tu, wanawake nao wametajwa ndani ya Qur'ani. Basi hili pia wasijione unyonge, ni kwamba ni wamefadhilishwa wanaume kuliko wanawake, kwa hiyo wasitamani hivyo. Hili Allah alimaliza kwa upande huo kwamba ile kuwa mwanamume arithi mara mbili, basi ile ni katika haki yake na ni kitu maalum ampendelea, na wala si kwamba sheria ya Kiislamu imemuonea mwanamke hata kidogo, kwa sababu pia Tukitoa nafasi hii, mwanamume naye atasema mbona na mimi sipewi mahari, napewa na apewa mwanamke tu.
Naam.
Nao pia ni wanawake wamefadhilishwa kwamba wapewe mahari, ni tunzo ya Allah, na sisi tusipewe mahari, tuwe kazi yetu kutoa mahari, kuposha na nini. Na kwenye mirathi nasi tumeongezewa. Tunafanya hili, lakini Allah ametuwekea uwiano. Naam.
Idhan lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadli.
Naam. Yani katika walichokipata. Ikitasubu sio kuchuma, kwamba wanaume wana fungu lao katika walichopewa.
Na wanawake nao
Kama wanaume wamepewa mafungu kwamba zaidi ya mwanamke ni lao, na wanawake wana mafungu yao katika walichopewa, kuwa mwanamke ameambiwa apewe mahari na alishwe. Huwezi ukadai wewe na mimi bwana kuna wanaume wengine walivyokuwa wazembe, hawa watoto bwana ni wetu wote, kwa hiyo tugawane katika majukumu. Huu ni uzembe. Na mwanamume anahisi kwamba ni kazi yake, Na mwanamke anaona raha kuwa analishwa na mwanamume.
Mashallah.
Mi sina wasiwasi, mume wangu yuko hapa mkononi, wala sigombwi. Haya ni mafungu ameyagawa Allah.
Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya.
Naam.
was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alima.
Aiwa. Muombe Allah ukarimu wake tu, kwamba katika hilo ulopewa pia akutilie baraka. Kwa sababu gani? Aliyepewa kidogo chaweza hicho kidogo kikaenda kikapata baraka wa kingi, na huyu aliyepewa kingi vile vile akapata baraka. Kwa hiyo omba tu.
Allah akupe
Alafu sio hivyo, hata kwenye matumizi, mwanamke kwenye mshahara akipewa milioni 1 na mwanamme akipewa milioni 2, basi za mwanamme zaweza kumalizika haraka kuliko za mwanamke,
kweli.
kufuatana na majukumu. Alafu total imeonekana tu katika tabia, mwanamke ni mtu wa kupewa. Kwani asi ni mengi ukiwa barabarani hivi, nikisimama mimi, akisimama mwanamke, gari itasimama sana, apakiwa mbele ya nani? Si mwanamke bwana, kwamba ahurumiwa kwamba mwanamke yule saa hizi yuko barabarani, lakini mwanamume onekana ni kazi yako, tena hadhaniwi kuwa yule aweza kuwa njambazi, ukaona dhaniwa njambazi ni wewe. Kwa hiyo haya, wala tatamanna ma fadala Allahu ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibu mimma iktasabu
La ba'th nasibu
Walinisai nasibu.
walinisai nasibun mimma iktasabna.
mimma iktasabna.
Na hii inakuja kufunga mlango wa hasad. Hasad, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Sana
Ukishajua kwamba yeye ndio mgavi,
ukishajua kwamba yeye ndio mgavi, amegawa na kila mtu amempa kwa mujibu wa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wallahi, kwa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu kama angewaneemesha akawa matajiri wangeangamia, na kuna watu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angewafanya mafakiri pia wangeangamia kwenye hiyo hiyo ugavi. Kwa hiyo usione kwamba fulani amepata sana, mimi nimepata kidogo, ukawa unanung'unika. Kwanza ukubali kwamba hiyo ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anagawa kwa hikma yake. Ndio maana akasema nahnu qasamna bainahum maishatahum, riziki anayegawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu kampa kingi, huyu kampa kidogo, huyu kampa wastani. Kwa hiyo uridhie, usije ukafunguka ule mlango wa hasad. Hasad ambayo ndani yake inapelekea kumwangamiza mtu, kwa sababu hasad si tu kwamba inamwangamiza yule unayemhusudu, unayemfanya hasad, hata wewe mwenyewe.
faida kubwa sana. Hata wewe mwenyewe
Walidhalika yaqulu isbir ala madadi alhasudi fa inna sabraka qatiluhu fannaru taakulu ba'daha idha lam tajid ma taakuluhu.
bado.
matakulu
Naam.
Je, nafikiri hii sehemu hii ambayo umeitaja, jamani, mgavi ni Allah. Maadamu Allah ndiyo kagawa, basi onyesha shukurani na kuvumilia, na kama Allah ndiyo kagawa, basi ridhika na ule ugavi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na simali pia, thawabu, adhabu, taa, afya.
Afya.
Kila mmoja ana alivyopewa, au sivyo?
Naam. Aya 20.
Afya ya huyu si ya yule, uwezo wa akili wa yule sio ya yule.
Sawa.
Kwa hiyo usiseme mbona yule ana akili anishinda mimi, au sivyo?
Ni kweli kweli.
Mbona yule ni hivi? Kila mmoja amepewa namna yake. Naam.
Je, katika aya 22 Sheikh 23 afu Sheikh Ali na Sheikh Ali Nasr, walikulli ja'alna mawaliya mimma taraka alwalida.
Mawalia.
Naam.
Al-aqrabu.
Bado inarejea aya kule kwenye mirathi, kwa sababu neno mawalia ina maana mirathi. Kila mmoja amepewa mirathi yake katika kile ambacho kilichoachwa na wazazi na watu wa karibu wake.
Min qarabatihi
Kwa hiyo mawali hapa maana yake kwamba mirathi, na maana ya mirathi.
wa asabatihi.
Na hata hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia walladhina aqadat aymanukum fa'tuhum nasibahum.
Nasibu
Hapa anazungumzia jambo ambalo lilikuwa kabla Uislamu, walikuwa wakifanya kitu kinaitwa hilf, kuapia na kuunga udugu wa kuapiana,
Wasema udugu wa kuchanjia,
wa kuchanjia wanasema Kiswahili,
yani kwamba wahiari.
udugu wa hiari
wa hiari. Naam. Kwa hiyo wao walichukua wanafanya zamani, mtu anakutana na mtu Naam.
Na nasema kuchanjia zamani, kwa nini? Hiari ile kama ni baba anaapa na kulikokoteza,
Kusisitiza kile kiapo.
sema tu sijui ni katika njia za ushirikina, si, nafikiri katika njia za ushirikina ja basi pia paweza pakachinjwa kitu pia kwamba sasa hivi hii damu hii damu. Tena kuna ushirikina hasa, kuna mtu mwingine waliyadh billah min dhalika, huyu akata damu na huyu akata damu ikachanganywa alafu mkanywa. Lakini sasa tafsiri nzuri kwa sababu ni udugu wa hiari, yani wakukubali wewe. Wewe bwana, wako watu wakwambia mimi nitaka wewe kwa jinsi ulivyo wewe babangu, au sivyo? Sasa zamani ilikuwa ikiwa hivyo basi hata kurithi pia arithi, lakini ikaja aya wa ulul arhami ba'dhum aula
Arithi, naam. Na pengine aula min ba'd
bibaadhi
bi ba'd fi kitabillah.
fi kitabillah. Na ndio hiyo sasa udugu ambao Sheikh anauzungumza, na kweli kusema damu kadami tarithuni wa arithuka.
Da dam dam.
Kwa hiyo damu wanapizana na ile damu inachanganywa kama alivyosema Shekhe, lakini walikuwa hawanywi wao, labda walikuwa wanachanganya, mwisho wao ni kuchanganya ile damu, afu wasema wewe na mimi ni ndugu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema muwape pia fungu lao, na hii sheria ikawa imefutwa, hii hukumu ikawa imefutwa, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah.
bibaadhi
Kwa hiyo hii haipo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amelizungumza hilo na kusema inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida.
kuli shay'in shahida.
Shahida.
Allah jua kila kitu ni shahidi hayo ambayo mmeyapanga.
Allah ni shahidi wa kile.
Mashaka, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi tukamilishe kipindi chetu, na biidhnillahi taala ubqu maana sanau. Wajazakumullahu
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
mujaddada wahayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa na kuziangazia aya ambazo zinapatikana katika Surah Nisa aya ya 22 mpaka 23. Na kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa katika maeneo ya kujadili kuhusu wanawake walivyokuwa wakitaka na wakitamani vile vitu ambao wamefadhilishwa wanaume. Na leo na baada ya mapumziko tunaangalia kawama na usimamizi wa mwanamke katika familia pamoja na migogoro mingine inayojitokeza ndani ya nyumba, asrarul baiti na khilafat wa nizaat. Hizi aya ambazo ni kuanzia kwenye aya ya 24 mpaka 25, na biidhnillahi ta'ala itakuwa tutaweza kukomea maeneo haya. Qaulu ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatu hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji' wadhribuhun fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira.
Yurida islaha.
Hapa pana mambo mengi sana hapa.
Mashallah.
Moja katika jambo ambalo hii ni surati Nisa,
Naam.
na tunasema kwamba wanawake Uislamu haikuwa eka nyuma, imewapa karama pia kumfanya mwanamme anamsimamia mwanamke katika taadibiha, kumfundisha nini, kumweka sawa, yale ni masuulia. Kwa mfano umeoa mke pia hakusoma ukamsomesha, ni kawama hiyo. Umeoa mke uko naye umwelekeze tabia njema,
Ni kawama hiyo, usimamizi huo.
ni kawama hiyo. Ndio maana ukaambiwa moja katika madhamini ya hii surati Nisa walivyopendelewa ni kwamba wamewekewa mwanamme ndiye mwelekezaji. Kwa sababu gani? Hakuna nyumba isiyokuwa na kiongozi mkuu. Na mimi huwa naita kuna wizara ya mambo ya ndani na alafu kuna wizara ya mambo ya nje ambayo ndo vile vile ni wizara ya baba. Kuna mambo yako barazani na kuna mambo yako ndani. Kwa mfano mtu ataka kwenda oa, anambia sawa, enda oa, walipeleka kwa baba. Je, hiyo huko wizara mambo ya ndani ushalipeleka, likienda likitengenezwa vizuri na mama, ushaona Sasa lakini pamoja na yote, yeye mwanamke mbele ya mwanamme katika masala mengine ni kijani ndani ya maji, yabidi kifuate yule mwelekezaji, au kidau ndani ya maji kimfuate nahodha.
Ndio.
Sasa kule kuokewa nahodha sio udhalili, bali ni kufanyiwa maslaha yake yeye, kama jinsi alivyoumbwa kwamba annisau shaqaiqur rijal, wamepasuka kwa wanaume. Kwa hiyo huruma nyingi mwanamme azitoe kwa mwanamke, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
khairukum khairukum li ahlihi wa ana
Khairukum li ahlihi.
Wana khairukum liyani.
khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa wake zake, na mimi ni mtu bora kwa wake zangu.
Ana khairukum. Sasa
Mashaallah.
Naam. Kwa
na
Arrijalu qawwamuna ala
hiyo
au
nisa, wanaume ndio wasimamizi wakubwa kwa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd.
ndio ile fala tatamanna ma faddala Allah. Angalia, aisherehesha kwamba kwa sababu huyu mwanamme amefadhilishwa kwa mwanamke zaidi. Kwa hiyo fasalihatu qanitatu, wale wanawake wema ni wenye kutii.
Wala tarma. Kwani.
Hafidhatu lilghaibi, wanamuhifadhi mume akiwa hayupo, yani anachunga mali, anachunga utupu wake, sio hayupo ndio wakati wa kufanya mambo yake.
Na
Ikawa asugua visigino hapo, aenda safari za umbea.
kuna nukta moja hapo Sheikh Ali.
Na
Kiwama hii, kwa nini akawa mwanaume kama ni kiongozi kwa mwanamke? Hapa hiyo bima inaweza ikawa ni tunasema kwamba ni sababia, laisa kadhalika, kwa sababu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha. Lakini kwa nini mwanaume awe ni bora kwa mwanamke na awe kwamba ni kiongozi? Kwanza kimaumbile, Masala ya kimaumbile.
Nao
Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanaume ni mwenye nguvu. Ana nguvu kwanza, alafu akili yake inaweza kupambanua mambo zaidi kuliko akili ya mwanamke. Alafu pia huyu mwanaume ni mvumilivu, na ndio maana wanasema kwamba lau kama ingelikuwa mwanamke anaweza angepewa mamlaka ya kuacha, basi nafikiri angeacha sana, angeacha mara nyingi sana.
tungeachwa wengi.
Lakini mwanaume ana uvumilivu mara nyingi sana, aweza akamvumilia mwanamke katika mambo yote, na ni moja ya sifa ya kiongozi. Kiongozi asiye na subira.
Halafu bima anfaku, kwamba
Wabima anfaqu min amwalihim
Bima naam, hiyo ndio sababu ya pili sasa.
siku ya kuoa ametoa, akiwa ndani furahatul arusi yauman wa shiddatuhu daima walazimuhu burma.
Ametoa, anatoa. Subhanallah.
lazimuhum fi kulli yawm.
Kijungujiko, kijungujiko sio mchezo. Kuna watu humu wanaozeshwa halafu waendesha pikipiki kwa hivi, siku akiwa akiona mambo magumu amkimbia mke,
Sawa.
Subhanallah.
au sivyo bwana? Sasa ile fadhila kila siku lete pesa, uko hapa bwana, huku tumepungukiwa, sio kazi ndogo.
Ni kweli. Na mwingine anamwambia mimi sielewi kama una au unacho, shauri yako wewe tafuta.
Mbona wenzio anazo
Subhanallah.
Na ndio maana utakuta kwamba hata katika baadhi ya majukumu makubwa wamepewa wanaume, kama vile utume. Hakuna mwanamke ambaye ni mtume.
kabisa.
Kila walivyokwenda, lakini
Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi, na walivyotaka utume wamedhulumu, wameingiliwa na vita kwamba kuna mwanamke amedai utume.
illa rijala alipodai utume.
Sasa.
Kwa hiyo mwanamume imekuwa ni hapa mwanamume mpaka aambiwe kwamba ana sifa ya usimamizi wa nyumba. Kitu cha mwanzo inaonyesha kwamba kuwe na awe na salaha.
Sio hivyo tu, mwanamume si rais. Kuna rais akawa na shamba moja, kuna rais asiwe na idara anazozisimamia, au sivyo bwana? Mwanamume ni rais bwana.
Je, kuna mwanamke mmoja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alipigwa kofi na mumewe, akataka kisasi kwamba naye ampige mumewe kofi, akaenda akashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikaambiwa hii pia ni sababu ya kushuka hizi aya, huyu hapigwi, huyu ni kiongozi.
Alafu pia si aya zimesema wadhribuhunna wahajuruhunna.
La, yeye alipoona hiyo kwamba huyu madabu kuna kisasi kanipiga, ndio alainu bil aini wal udhna bil udhni wasinna bis sin. Kwa leo akaona pia anaweza kulipiza, ikawa sema ni sababu ya kushuka hizi aya, kuambiwa kwamba yeye ndio ambaye anaweza kurekebisha haya mambo, sio kwamba yeye kama vile mwalimu kamwadhibu mtoto basi mtoto.
Tena kwenye kupigwa kwake yeye dharban ghaira mubarrih, kipigo cho ambacho sio cha kumdhuru.
Sheikh, basi ngoja tuende kwa hatua baada ya hatua, maana tutaanza kuzimegamega maeneo mbalimbali.
Tuamega kufuatana vile vile muda nao sasa hivi kipindi tena
Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnaogopea ule kutokuwa na adabu, kuchupa mipaka, kujinyanyua.
kutengana nao.
Maana nushuzu nayo pia ni ile irtifaa, wa idha qila nshuzu fanshuzu.
Nushuzi pale maanake kumtenga ukamuondoka, ukawa hutaki tena, wataka kwingine.
Jaid.
Maze fanshuzu, ondokeni. Ni kwamba mwanamke akishakuudhi ikawa huna hamu naye, humjali hata.
Idhan fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji wadhribuhun.
Wapeni mawaidha kwanza.
Kwanza mpe mawaidha, alafu muwahame kwenye malazi, alafu muwapige. Hapa mawaidha hayajatajwa kwamba ni mawaidha ya aina gani, yamebaki mume ndio kujua siasa ya mke wake atampa mawaidha gani.
Asinaweza kumletea zawadi paliponaudhia penye zarupia.
Kwa hiyo hii pia ni mawaidha inaingia.
Kwamba huyu ametaka dera zuri, ametaka matenge.
Ni moja ya mawaidha.
Wakati mwingine pia kuna ugomvi mwingine unaweza kumalizika kwa kucheza na mtoto. Wanandoa wengi maskini hawalijui hili. Yaani mwanamke katika kitu anachokipenda, na mimi nimewahoji wakaniambia ni kweli, kuna mambo 10 wanawake wanayapenda, siwezi kuyataja, lakini mojawapo kubwa, ukiwa una mulatafa na watoto. Yaani mwanamke anapenda kupitiliza, japo mmezaa pamoja yule, lakini unawezekana kuna ugomvi mwingine ukamalizika kwa sababu tu na mtoto, wamrusharusha, wafanyaje, wacheka naye, wamchekesha.
Lakini tutabaki kwenye asili, lakini kwenye asili na inaposema mawaidha inabaki kwamba ni kumkumbusha
Sio hivyo pia aweza kuwa hiyo
Kumkumbusha.
nasaha.
kwamba wewe tumeoana sisi kwa mujibu wa taratibu zilizopangwa na Allah, na mimi ndio kiongozi wako, kwa hiyo nafaa unitii.
Tuna watoto sasa, tuna wajukuu.
Unaona, tuna watoto, tuna wajukuu, mambo kama hayo. Na kukatika alaka yetu, mafungamano yetu, tutapelekea 1, 2, 3, kudhuru watoto.
Kudhuru watoto na vitu gani?
Kwa hiyo inabaki kwamba ndio pale pale wanasema ulipopewa hiyo kiwama, maana yake uweze hayo pia, kwamba uweze kumuwaidhi mwanamke na kumshusha chini pale anapokuwa amepituka mipaka.
Faidhuhunna wahjuruhunna fil madaji, muhame kwenye malazi, wadhribuhunna, na muwapige. Kuna baadhi ya ulama, kuna baadhi ya klipu zinaruka kwamba wapigeni, wapigeni sana. Sasa hii takriban mimi nashangaa sasa ndio kukuta kuna mwanamke uso umevimba, wakitegemea kwamba wadhribuhunna, wakati kwamba imefasiriwa.
Tokea nioe sijapiga mke mimi.
Mashallah, mashallah, mashallah. Na hiyo ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sijapiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na wala sitapiga mke. Napiga maelezo tu. Na kuhama si sharti uondoke ukalale chumba chengine au ulale chini.
Hapo wahjuruhunna fil madaji, muhame kwenye malazi.
Hapo hapo mlipolala ukimpa mgongo pia unaona, mbona leo ameelekea huku. Ya muudhi ile.
Lakini shekhe, inavyoonyesha huyu mwanamke ambaye wa kuhamwa na kumpa mgongo ni mwanamke maalumu. Kuna mwingine ukimpa mgongo anaweza kuambia bwana utajua wewe. Anaweza
Hata akwambie, lakini nampa athari.
Na hapo sasa inakuja umuhimu.
Ushaona? Yani siri ya Allah, wakati wewe wamtaka na hataki, au sivyo ni kitu chengine, au wamtaka ajifanya hana hamu na wewe, si wajua kwamba sasa hivi kimeingia kidudu chengine. Sasa ukiwa kila siku ukikaa, manake kutoa mgongo yataka ujikaze, sio kitu kidogo. Wataka lile jambo alafu wewe watu wa mgongo wajifanya huna habari.
Nataka roho.
Na kuna saa nyingine umeudhi wewe, utalazimisha kidizaini
Kuna mmoja, naam.
Shekhe hapa ngoja shekhe, kuna baadhi ya vitu yani mwanamke kumrekebisha, ufundi wote upo kwenye Qur'an. Yani hizi njia nyingine tutakazozifanya ni njia
sana,
Njia ambazo
mbadala, lakini njia za asili hizi njia tatu ambazo zimetajwa: mawaidha, kumhama kwenye malazi na kumchapa.
Hiyo kumchapa shekhe ndio nukta ambayo labda tuizungumze sana, tuisisitize kwamba sio kumchapa maana yake ni kumshindilia mangumi.
Naam.
Mtu mwingine anapiga mkewe ngumi, bakora, hapana, kitu kama hicho si jambo sahihi.
au wachukuaji bakora kama waua nyoka.
Darban ghaira mubarrih,
Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Na kama
Lakini sasa hii kumchapa nini katika sheria?
shekhe muda ume kidogo, yani sekunde 30.
Sa unajua watu wako tofauti na mazingira tofauti. Ushaona bwana, kuna mwingine hata kumtazama pia kwa ghadhabu, na kwamba kila ukiingia umenuna, basi aweza akajirekebisha.
ni mchapa.
Sawa.
Mume wangu siku hizi hata ukikata simu pia ujifanya kama husikii. Twende zetu mbele.
Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, wakionyesha utiifu msitafute njia za kuwaudhi. Mimi nilijua tu wewe utarudi mwenyewe.
Naam.
Inna Allaha kana aliyan kabira, kwamba Allah yuko juu na ni
Kabisa.
Ya mambo yenu.
mkubwa.
Manake wewe wafanya makosa naye wasamehewa.
Uluu dhati na uluu ya Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya hakami zake na kila kitu.
Kaulu
Mna mangapi mwayafanya na Mwenyezi Mungu anakusameheni. Takriban hapa itakuwa tumeishia leo kwenye aya ya 24, na biidhnillahi ta'ala tutakuja kuanza hapa masala ya ugomvi umeshindikana kwenye ndani chumbani, umetoka nje, sasa watafutwa mahakimu waweze kuja kuweza kulijadili.
nje sasa.
Mashehe tuja kulijadili katika kipindi kitakachofuata.
Biidhnillah. Allah yusahil. Hayakumullah.
Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu biidhnillahi ta'ala. Kumaliza kipindi kama hichi ni sababu ya kufanya muendelezo wa kipindi kingine, na kipindi kijacho ni kuzungumzia ugomvi wa kifamilia umeshindikana chumbani, watafutwa mahakimu waje kuzungumza, na tutaona Allah anavyotaja vipi ugomvi huu unaweza ukawa ni sulhu au na inaonekana ni sulhu ima ya kuachana au sulhu ya kuweza kuendelea kwenye ndoa. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum wa ila liqa, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.